Rafiki, habari za muda kama huu, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye somo ambalo Mungu ametupa kibali kuweza kulijadili kwa siku hii ya leo. Ninatamani nizungumze kwa habari ya mifumo ya taarifa ya karne hii ambayo kwa namna moja ama nyingine inaathiri kizazi chetu kutoka kwenye ufahamu sahihi na kuweza kuingia kwenye kutambua mifumo mingine ya taarifa, kwa sababu mifumo mingi iliyowekwa duniani ya taarifa ni mifumo ambayo haitetei kweli ya Mungu. Mara nyingi sana mifumo hii huwa inajitukuza yenyewe kuliko kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa leo tutakuwa tunasimamia kitabu cha Danieli ile sura ya 12 kuanzia mlango wa 4. Biblia inasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuongezeka, unaweza kuwa katika taarifa hizi ambazo tunazungumzia sasa hivi kwamba umepokea taarifa ngapi? Taarifa hizi zinaweza kuwa hivi. Inawezekana kama umepokea taarifa nzuri, lakini kinyume chake pia inawezekana ukafika mahali ukapokea taarifa mbaya. Lakini ya tatu ni kwamba inawezekana taarifa ulizopokea ni sahihi, na nne, inawezekana pia taarifa ulizopokea si sahihi. Alafu tano ni kwamba taarifa inaweza kuwa ni ya uongo, lakini pia ya mwisho ni kwamba taarifa inaweza kuwa ya kweli. Kwa hiyo katika mazingira haya yote, milango yetu ya fahamu inapokea taarifa nyingi kwa wakati mmoja. Na hii ndiyo mifumo ya dunia ambayo imetengenezwa ili kuweza kuingiza taarifa nyingi sana kwa mwanadamu. Na lengo kuu sasa la wakuu wa dunia hii ni kumhamisha mwanadamu kutoka kwenye taarifa sahihi kuenda kwenye taarifa za kidunia ambazo sasa tunaziita taarifa zisizo sahihi. Taarifa nyingi za duniani sio taarifa ambazo ni sahihi. Mpendwa, kila kitu ambacho unaweza kukiona katika dunia hii kimetengenezwa ili kiweze kuharibu mfumo fulani wa fahamu wa mwanadamu kutoka kumwelekea Mungu kurudi katika mifumo ya kidunia. Maana mpaka sasa hivi mpinga Kristo bado anajitahidi na kujitahidi ili kutengeneza tabaka la umbali kati ya Mungu na mwanadamu ili aweze kuwapata watu wengi zaidi katika nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kulingana na hili sasa, mtu mwenye taarifa sahihi ndiye mwenye nguvu zaidi duniani kuliko asiye na taarifa sahihi au aliye na taarifa potofu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili ndio maana unakuta mataifa mengi duniani yanapigana vita katika sababu ambazo hazieleweki. Kwa nini? Ni kwamba taifa moja linapokuwa na taarifa sahihi linakuwa na nguvu kuliko taifa jingine. Na ndio maana mataifa mengine yana uwezo wa kutoka sasa kutoka kwenye hiyo taifa kwenda kwenye taifa jingine kutafuta taarifa sahihi. Lakini hapa hawa walimwengu wao kwa sababu ya mapigano yao wanatafuta taarifa za kweli, sio sahihi. Taarifa sahihi inapatikana katika Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokisikia ukakielewa, pale unapokifungia au unapokiingiza kwenye moyo wako au kwenye ufahamu wako wa akili, kinakufanya kuwa chenyewe. Hapo sijui kama unanielewa vizuri. Ni kwamba taarifa yoyote ambayo unaipokea, ukaipokea, ukaielewa, ukaanza kuichakata, yaani maana yake matokeo yake inakuwa wewe sasa unakuwa ndio ile taarifa. Kivipi? Una uwezo wa kubadilishwa kuwa wewe ulivyo, alafu ukafata taarifa ambayo umeisikia. Ninaomba nitoe mfano mmoja katika mitaala yetu ya elimu Tanzania na Afrika, si niseme, unakuta kwamba tunafundishwa kwamba sisi wanadamu Tulitokana na manyani. Katika hilo taarifa ni kwamba ukiandika kweli kwamba sisi tulitokana na masokwe, tulitokana na manyani, kwamba tulibadilika kutoka sokwe kwenda mwanadamu. Ukiandika hivyo basi unaenda unapata. Lakini katika mazingira hayo hayo tukirudi kwenye mfumo sahihi wa kimungu ni kwamba taarifa ya kidunia iliyowekeza mfumo wa elimu ya namna hii unataka kumwalimisha mwanadamu kwamba hakuna Mungu muumbaji. Unaona hicho kitu? Sasa katika mazingira hayo unajikuta taratibu unahama kutoka kwenye uwepo wa Mungu, unaingia kwenye matabaka ya kidunia ambayo mwisho wa siku yanabadilisha kabisa mfumo wako wa fahamu na kuanza kuangalia mazingira ya duniani badala ya kuangalia taarifa sahihi za kimungu. Na ndio maana kuna maneno kadhaa ya Kiingereza ambayo ukiyafuatilia vizuri utagundua kwamba muunganiko, yani ukiyachakata ukayakatakata kidogo, utagundua kwamba kuna namna lile neno linatengeneza kitu au umbo kwa mtu anayesikia au kupata hiyo taarifa. Kwa mfano, unasema chochote unachokisikia kinakufanya pale unapokisikia kwenye ufahamu wako kinakufanya kuwa chenyewe kama kilivyo. Yaani maana yake ni taarifa inaumba. Yaani taarifa yako hiyo unaisikia yoyote ile, kama unakubali kwamba wewe ulikuwa kama nyani, unakubali kwamba ulibadilika kutoka sokwe, maana yake taarifa hiyo inakuumba kuwa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chunguza neno information. Information ni neno la Kiingereza ambalo kwa tafsiri ya Kiswahili linasema au linamaanisha taarifa. Sawa sawa. Sasa tuligawe hili neno katika makundi matatu. Kundi la kwanza utatoa zile herufi mbili za mwanzo. Alafu kundi la pili utatoa zile herufi nne za katikati kutoka mwanzoni pale. Sawa, yani baada ya kutoa zile mbili, herufi zinazofuata toa nne nyingine, ambapo kwa mwishoni kabisa pia unatoa herufi sita za mwanzo. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi herufi kwa kawaida zinakuwa herufi takriban 12. Lakini katika huo mchakato sasa tukitoa herufi mbili za mwanzo unapata neno in. Kwa Kiswahili ni nini? Tutakuja kuangalia baadaye. Alafu neno la katikati unapata neno form. Neno la mwisho unapata neno action. Halafu kayaunganisha yote ndipo unapata neno information. Sasa hebu angalia kwa Kiswahili nini? In maana yake ni ingiza. Halafu kija kwenye form, form inasimama badala ya umba au tengeneza. Form, umba kitu. Sawa, alafu action ndio inakuja inamaanisha kitu. Alafu hii ukiangalia vizuri maana yake ni kwamba inakutaka sasa taarifa, maana yake ni nini? Ni ingiza au umba kitu ndani yako. Ndio maana taarifa tunasema taarifa ni umbo linakuumba, yani inakutengeneza kuwa yenyewe, kwa sababu kitendo cha kuamini kitu fulani ambacho kimekuja basi inakuaminisha au kukutengeneza kuenda kwenye mfumo huo kwa jinsi ilivyo. Hii ndio maana halisi ya information au taarifa. Taarifa ikija kwako inakufanya wewe uwe yenyewe ile taarifa, mpendwa. Yaani chochote unachokisikia kinakuumba, na ndio maana labda tuende kwenye utani kidogo kwa ndugu zetu ambao wanapenda sana udaku. Yule ambaye akikaa kwa siku bila umbea, yani hajisikii kwamba amefika, hajisikii kwamba amemaliza siku vizuri. Kwa nini? Maana ule umbea umemuumba kuwa yenyewe, yani kuwa mwenyewe. Kwa hiyo yeye ametoka kuwa mtu anaitwa mbea. Kwa hiyo ile neno mbea maana yake tayari limeshatengeneza mazingira, taarifa imemtengeneza kuwa katika mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili tuchunge sana fahamu zetu mpendwa. Fahamu. Fahamu. Fahamu hizi ambazo tunatakiwa kuzilinda ni mazingira ambayo Mungu anataka tuyatengeneze yapokee taarifa sahihi, kwa sababu sio kila taarifa inayokuja kwenye maisha yako inaweza kuwa taarifa sahihi. Na ndio maana kuna taarifa nyingine ni za kweli lakini sio sahihi. Usahihi unakujaje?
Lazima uchunguze hizo taarifa zinapatana na Mungu sawasawa, zinapatana na neno la Kristo katika hiyo habari, au ni taarifa tu imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeangalia nini maana ya taarifa, naomba tujaribu kuzungumza au kuangalia nini maana ya mawazo, kwa sababu mawazo unaweza kuyakusanya pia katika mfumo wa taarifa hiyo hiyo. Sasa mawazo ni nini? Mawazo ni jumla ya mambo yanayomuingia mtu kwenye ufahamu wake. Ni jumla ya mambo yanayomuingia mtu kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo kitendo cha kupokea taarifa ikakuingia ndani yako inatengeneza mawazo, ambayo mawazo hayo yana mkusanyiko wa vitu vingi ulivyovipokea. Mathalan, tangu asubuhi inawezekana umetazama movie, sijui umesoma magazeti, umesikiliza radios, umesikiliza nyimbo, lakini katika vitu hivi hivyo kuna vitu umeona live, sawa sawa. Kwa hiyo zile taarifa zinakuwa ni nyingi sana sana sana. Ndani ya zile taarifa sasa kunatengenezeka mawazo ya kuzifuata zile taarifa, ya kuzichakata zile taarifa. Yaani ni sawa sawa na mashine inayokatakata kwamba ikiwa umezoea sana wewe mwanaume kwamba ukikaa tu akili yako yote inawaza macho yako yaende kutazama makalio ya wadada. Sawa sawa. Pale utakapokaa umetulia mahali popote, akili na taswira itakayokuja mbele zako ni hiyo taarifa unayoisikia ndani yako. Kwa hiyo inafika mahali sasa unashindwa kutafakari mambo ya msingi, unawaza tu mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu taarifa imeshaumba kitu kingine ndani yako. Bwana asifiwe. Hapa haijalishi ni kibaya au kizuri, ni sahihi au si sahihi, ni cha kweli au si cha kweli, yaani ni lazima kikuumbe wewe ufanane nacho. Na ndio maana hata neno la Mungu, kama utafika mahali umesimama sawasawa kutaka upate ufahamu sahihi wa Kristo, yaani ni lazima itafika mahali neno litakuumba kuwa lenyewe. Hilo hilo neno litakufanya wewe kuwa taarifa hiyo. Na ndio maana mtu yeyote wa Mungu ni kwamba unapoishi hauwezi kwenda kinyume na lile neno, kwa sababu ulichokisikia ndicho kinachotenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mazingira hayo tu ni lazima utambue kwamba taarifa tunazozipokea zina namna nyingi ya kutubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa hapo ni wakati sasa wa kutambua ni nini kinatakiwa kifanyike ili tuweze kuchakata hizo taarifa zituhamishe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini taarifa hizi hizi pia lazima tuzichunguze kwamba ni sahihi au sio sahihi, ni za kweli au sio za kweli. Kwa hiyo pale sasa ndo kuna chaguzi katikati ya zile taarifa, kuna chaguzi katikati ya yale mawazo, kuna chaguzi katikati ya mkusanyiko wa zile taarifa za siku ambazo ukikaa sasa jioni kama hii unaanza kuwaza sasa, uchaguzi wangu kwenye taarifa nilizoziona kwa leo ni upi? Nilisoma neno sawa, nikatazama mambo ya dunia sawa. Sasa nimeketi hapa kati ya mambo ya duniani na neno la Mungu nililosoma, ni wapi niweze kushika? Bwana Yesu asifiwe. Ili kuhakikisha kuwa mawazo au taarifa inamuathiri mtu, ni lazima yatokee nje. Sijui unanielewa hapo? Yaani chochote unachokiwaza ndani yako, taarifa ulioingiza ndani yako, ili ionekane kwamba imekuumba, inatokeza makucha nje, inatokeza vitu nje, inaleta matokeo nje. Katika matokeo hayo sasa unajikuta kuna mambo mengi yanaweza yakasimama na kukutengenezea kitu kibaya. Shindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mnisamee kidogo, kuna vitu ambavyo kidogo hapa tunajaribu kusemeshwa. Katika hiyo lazima uangalie matokeo ya taarifa ambazo unazipokea kwa siku. Kwa zile taarifa zinaweza zikafanya njia fulani rahisi zaidi ya kukufanya wewe uonekane umezipokea zile taarifa kwa usahihi, zinatoka nje. Katika kutoka nje sasa, zile taarifa zinaweza zikakutengenezea tabia, zinaweza zikakutengenezea kitu fulani, hata muondoko wako ukawa tofauti.
Sawa? Na njia rahisi zaidi ya wazo kutoka nje ni maneno. Kwanza kabisa, maneno yako yanazungumza nini? Yaani kile ambacho kitakuwa kimeingia ndani yako, jinsi unavyotamka, kutafakari, utaanza kuzungumza kile kilichoko ndani. Maana mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Hii Biblia imesema mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa moyo ukishajaa taarifa mbaya, ni lazima utanena ile taarifa mbaya. Ni lazima utaifikiri taarifa mbaya. Ni lazima utawafikishia wengine hiyo taarifa mbaya, kwa sababu utakuwa unaitetea katika mazingira haya. Ukisikia, ukakielewa na kuamini, ni lazima hicho kitu kitetee. Yaani ukisikia kwamba Charles Darwin amesema kwamba sisi wanadamu tulitokana na manyani, ukaielewa ile taarifa, ukaiamini ile taarifa, ni lazima utaitetea. Na ndio maana leo hii wanasayansi wanapingana na msingi wa Mungu kwa sababu ya taarifa ambazo wanazo zilizo kinyume na mpango wa Mungu. Na wakati mwingine wanatazama maarifa yao jinsi wanavyoyaona kuwa ni sahihi bila kujua kwamba chanzo cha mambo yote ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo taarifa hutuumba sisi ndani ya ufahamu wetu. Kwa inapofikia hatua unaona kabisa kwamba ulikuwa mcha Mungu, lakini leo unaanza kuyanena ya duniani. Maana yake ya dunia yameujaza moyo wako. Unaanza kunena ya duniani. Unaacha mambo ya kimungu yaliyo sahihi ambayo Mungu ametengeneza ndani yako ili uyafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuchunguze kitu kimoja. Bahati mbaya sana, taarifa zisizo sahihi ndizo zenye kibali na nguvu duniani kuliko taarifa sahihi. Yaani leo hii tukisema tutengeneze unit kwa ajili ya kueneza Injili, kuna vita inaweza ikainuka hapo katikati, aidha juu wenye mamlaka wakazuia, au katikati yetu sisi wenyewe waeneza Injili kukatokeza kutokuwapo kwa utayari, kwa sababu ndani yetu tuna taarifa za utafutaji wa fedha na vitu vingine kama hivi. Lakini sasa ikitokea tunasema tunapanga twende tukafanye sherehe beach au mahali pengine popote, lile jambo linakuwa na nguvu mno, tena linafanyika vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu dunia inahitaji mambo kama hayo, lakini Mungu anahitaji sisi tuwepo kwenye mfumo wa kwake ambao ametutengenezea kama wanadamu, tuishi katika amani. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni refu sana, na kwa sababu ya muda nisikuchoshe kwa muda wako, bado nitaendelea tena na tena na tena kuendelea mbele na masomo haya ambayo mfululizo wake utakuja moja kwa moja pia katika kuangalia chanzo cha uharibifu kilichotokea duniani. Na wengi tunasoma Biblia, lakini ukijiuliza vizuri pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinaposema kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, alafu mstari wa pili unasema nayo nchi ilikuwa giza, ukiwa na tupu. Sasa je, wewe mpendwa, labda nikuache na hili swali, ni kweli unaamini kwamba Mungu aliumba ukiwa tupu na giza? Kama kweli unaamini hivyo, kwa nini? Na kama huamini, ilikuwaje ukiwa tupu na giza vikawepo katika dunia wakati Mungu anaumba dunia? Mungu akubariki sana, naomba nikutakie wakati mwema na siku nyingine tena, na usiache comment yako, usiache kuchangia chochote hapo kwenye comment, kwa sababu tunajifunza habari za ufalme wa Mungu. Lengo la Mungu ni kutuokoa katika dhambi, kutuokoa katika mfumo mbovu wa dunia hii, na ndio maana tunajaribu kufafanua mengi kuhusiana na taarifa, ili kuanzia leo uweze kupata taarifa sahihi. Mungu akubariki sana, uwe na jioni njema. Ninakupenda sana isee.